Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu. Na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akakuhudumie, Roho Mtakatifu akaseme na nafsi yako, Roho Mtakatifu akaseme na maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mara nyingi watu wanapopitia majaribu, mara nyingi watu wanapokutana na mabaya, mara nyingi watu wanapokutana na majanga mbalimbali, wamekuwa wepesi kumhusisha Mungu na kila kitu. Ikitokea tetemeko na kuangamiza watu wengi, wanasema kwamba hiyo ni kazi ya Mungu. Ikitokea mafuriko na kuua watu wengi, wanasema kwamba hiyo ni kazi ya Mungu. Ikitokea ajali ikaangamiza watu wengi, wanasema kwamba hiyo ni kazi ya Mungu. Lakini tunaposoma kwenye Ayubu 34:10 mpaka 12, maandiko yanasema, kwa hiyo nisikilizeni enyi wenye fahamu, Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu, wala Mwenyezi kufanya maovu, wala Mwenyezi kufanya maovu, kwani atamlipa binadamu kwa kazi yake, naye atafanya kila mtu kuona sawasawa na njia zake. Naam, hakika 12, hakika hatatenda mabaya, wala Mwenyezi hatapotosha hukumu. Haijalishi unapitia changamoto gani, usithubutu kumlaumu Mungu, usimdhanie Mungu kutenda udhalimu. Mungu, maandiko yamesema kwamba Mungu Mwenyezi, Mungu hatatenda mabaya, hatatenda mabaya. Tambua Mungu ni mwema siku zote. Tambua kwamba Mungu anatuwazia mema. Tambua kwamba Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Tambua kwamba Mungu anatupenda upeo. Tambua kwamba Mungu anakuwazia mema, anaiwazia mema biashara yako, anaiwazia mema familia yako, anakuwazia mema kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa kila unapopitia kwenye jaribu, unapopita kwenye mambo ambayo kwa jinsi ya kibinadamu yanaonekana kuumiza, au unapitia mambo ambayo ni mabaya kwa jinsi ya kibinadamu, usidhanie kwamba Mungu ndiye anayekutendea hayo. Majaribu yapo kweli, na majaribu yapo kwa ajili ya kutuinua, kwa ajili ya kuinua imani yetu. Ndio maana maandiko yanasema tufurahi katika dhiki pia, sababu tunaposoma maandiko hakuna eneo lolote ambalo linasema kwamba tutapita changamoto. Hakuna eneo lolote ambalo linatuambia kwamba tutapita kwenye majaribu. Maandiko yanasema kwamba majaribu ni kawaida ya mwanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, hata acha mjaribiwe kuliko vile mwezavyo, lakini kwa pamoja na hilo jaribu atafanya mlango wa kutokea. Paulo pia anasema kwenye Warumi kwamba hesabu, Yakobo pia anasema kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali. Maadamu upo hai na upo duniani, utapitia majaribu tu, utapitia majaribu tu. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu. Mungu yeye anatupenda upeo. Mungu anatuwazia mema. Usimhusishe Mungu na kila ubaya unaouona. Usimhusishe Mungu na kila uovu unaouona. Maandiko anasema kwamba naam, hakika hatatenda mabaya, wala Mwenyezi hatapotosha, hatatenda mabaya. Usidhanie Mungu kutenda udhalimu, wala Mwenyezi kutenda uovu, wala Mwenyezi kutenda uovu. Mungu ni mwema siku zote. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Hata mambo mengine ambayo yanaonekana kwa jinsi ya kibinadamu kwamba ni mabaya, lakini Mungu amekusudia mambo mazuri zaidi juu yetu. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu hutenda kazi pamoja na wale waaminio ili kuwapa mema, ili kuwapa mema. Hakuna bahati mbaya kwa mtu aliyeokoka. Kila kitu unachopitia kwenye maisha yako, kama umesimama kweli kweli katika imani, ukiangalia kwa jicho la kimungu, kuna uzuri ambao umejificha. Kuna kitu kizuri zaidi ambacho Mungu amekusudia kupitia hicho ambacho kinaonekana kwa jinsi ya kibinadamu kwamba ni kibaya. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu, wala Mwenyezi kufanya maovu. Naam, hakika hatatenda mabaya.
Hatatenda mabaya. Acha kumhusisha Mungu na mabaya yote yanayotokea hapa duniani. Acha kumhusisha Mungu na maovu yote yanayotendeka hapa duniani. Na wakati mwingine hata watu wakianguka dhambini wanasema kwamba nimejaribiwa na Mungu. Sasa Mungu huwa hajaribiwi na uovu. Huwa hajaribiwi na uovu. Watu wanajaribiwa kwa tamaa zao wenyewe. Kwa tamaa zao wenyewe. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu, wala Mwenyezi kufanya maovu. Tuache kumhusisha Mungu na kila kitu ambacho kinatokea hapa duniani. Ajali inatokea na kuangamiza watu wengi, asema ni kazi ya Mungu. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu, wala Mwenyezi kufanya uovu. Maana imeandikwa asema kwa naam, hatatenda mabaya. Na ndio maana Yesu alipokuwepo hapo duniani, wakati walipokutana na dhoruba, alinyamazisha kimya ile dhoruba, kwamba wewe dhoruba nyamaza kimya, kwa sababu ile dhoruba ilikuwa imekusudia kuangamiza. Na kama Yesu alinyamazisha dhoruba, maana ile dhoruba ilikuwa haitoki kwa Mungu. Cha msingi, tumia jina la Yesu kunyamazisha kila mpango wa Ibilisi wa kutaka kuangamiza, wa kutaka kuachilia uovu kwako, wataka kuachilia uovu kwako. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu, asidhaniwe kutenda udhalimu. Acha kumhusisha Mungu na mabaya yote yanayoendelea chini ya jua. Acha kumhusisha Mungu na uovu wote unaoendelea chini ya jua. Mungu anasema kwamba naam, hakika hatatenda mabaya, hakika hatatenda mabaya. Majaribu tutapita kweli, changamoto tutapita kweli, ambayo zinalenga kuinua imani yetu, zinalenga kutupeleka hatua nyingine. Na ndio maana Yakobo anasema hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia kwenye majaribu mbalimbali, kwenye majaribu mbalimbali. Na hata kama maadui wakikusudia mabaya juu yetu, tukiwa tumesimama katika kweli ya Mungu, hiyo mipango yao haiwezi kufanikiwa kwetu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Naamini kwamba mafundisho haya yamefanyika baraka kwako, yamefanyika msaada kwako. Mungu asidhaniwe kutenda udhalimu, wala Mwenyezi kutenda maovu, wala Mwenyezi kutenda maovu, wala Mwenyezi kutenda maovu. Mungu anakuwazia mema. Mungu ana mipango mizuri na maisha yako. Mungu hawezi kukuacha kabisa na wala hawezi kukupungukia. Hata acha maadui wakafurahi juu yako, hata acha maadui wakafurahi kwa kumshinda. Na ndio maana imeandikwa kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina linalopita majina yote. Amen.